Mnaanza mwingine.
صلى الله عليه وسلم،
Assalamu alaikum.
وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. وحدثني محمد بن المثنى. Ndio naanza na hadithi hiyo, hadithi ya 28,
Naam.
27, hadithi ya 27, sio? Qala al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, hadathani Muhammad ibn al-Muthanna, alinisimulia mimi Muhammad ibn al-Muthanna, wa huwa Muhammad ibn al-Muthanna ibn Ubaidi al-Anazi Abu Musa al-Basri Imam, wa ibn al-Bashar wa huwa Muhammad ibn Bashar ibn Uthman al-Abdi Abu Bakar al-Basri. Hawa wote wawili amesimulia riwaya hii. Qala, wote wawili wanasema hadathana Ibnu Abi Adi, alitusimulia sisi Ibnu Abi Adi, anaitwa Muhammad bin Ibrahim. Sawa, huyo ni Ibnu Abi Adi, ni mtoto wa baba Adi, mtoto wa baba Adi, mtoto wenyewe anaitwa Muhammad. Sawa, huyu Abu Adi, Abu Adi jina lake ni Ibrahim. Sawa, kwa hiyo usahihi wa jina hapo atakuwa ni Muhammadu ibn Ibrahim, sawa, As-Sulami, Muhammad ibn Ibrahim As-Sulami Al-Basri, Abu Amri, Abu Amri Al-Basri. Mwaka aliyokufa yeye ndio mwaka aliozaliwa Imam Bukhari. Amekufa mwaka 194 na ndio mwaka aliozaliwa Imam al-Bukhari. Abu Ruqayya, Abu Amri, Abu Ruqayya.
Abu nani kusema?
Idha qala al-Imam al-Bukhari hadathana Ibn Abi Adi, vipi hali hadithi hiyo? Naam, nani ameelewa swali? Abu Abdullah. Idha qala al-Imam al-Bukhari hadathana Ibn Abi Adi wa huwa Muhammad ibn Ibrahim As-Sulami Al-Basri.
Naona kama nitakuwa na makosa kwa sababu mwaka ambaye amezaliwa Imam Bukhari huo ndio mwaka ambao amekufa.
Kwa vipi? Mwaka ambao amezaliwa Imam al-Bukhari ndio mwaka ambao amekufa
Amekufa Muhammad bin
Ibn Adi. Tuelewane?
Kwa hiyo haiwezekani akapokea mwaka huo aliozaliwa, apokea kwa shehe wake mwaka huo aliozaliwa. Tuelewana? Na wanazuoni wanatoa hadithi nyingi dosari kwa mtindo kama huu, na ni miongoni mwa sababu za kujua udhaifu wa sanadi ni kujua wafayatu al-a'yan, nyakati walizokufa hawa watu. Na vimeandikwa vitabu maalum kwa ajili ya hili, kama hiki kitabu Wafayatul A'yan, siku ambazo wamekufa marawi wa hadithi. Lengo lake ni nini? Ili anaposema hadathana fulani, tuweke uwiano mwaka huu aliokufa huyu, je, ni mwaka ambao anaweza akawiana kwamba kweli kapokea kwa mtu fulani? Tuelewana vizuri. Na ni elimu jalili, ni elimu nzuri zaidi kuifahamu. Mimi nitafanya jambo moja, nitakuwa nakutajieni miaka ya kufa hawa watu, sawa, ili isaidie kwa namna moja au nyingine kuweza kujizoesha nyakati zao walizoishi, alafu na wale waliowapokea, ili ukisikia fulani kapokea kwa fulani utie dosari. Wazi kabichi. Qala al-Imam al-Bukhari hadathana Abdullah ibn Yusuf qala hadathani Malik ibn Anas qala hadathana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasemaje sanadi? Haya, mwenye jawabu kuhusiana na sanadi ni jibu. Qala al-Imam al-Bukhari hadathana Abdullah ibn Yusuf at-Tunisi qala hadathana Malik ibn Anas qala hadathana Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, Hasan.
سند منقطع.
Munqati. Limadha?
لأن مالك بن أنس لم يعيش عبد الله بن عمر.
لأن مالك ابن أنس لم يلقى عبد الله بن عمر، إنما يروي بواسطة. الإمام مالك يروي من بن عمر بواسطة. Tuelewana vizuri. Imam Malik apokee moja kwa moja kwa Abdullah ibn Umar, anapokea kwa wasita. Wasita wake mara nyingi unakuwa ni nani? Ambao ni silsilatu dhahabi hiyo, sanadi ya dhahabu hiyo. Kutoka kwa nani?
نافع.
Nafi. Malik an Nafi an Ibn Umar. Sawa? Hii ni silsilatu dhahab inda al-Bukhari. Sanadi hii ni sanadi dhahab. Sawa? Kwa Imam Bukhari. Yani sanadi iliyokuwa ni qawi, haifanani. Yani hadithi ikikujia kwa njia hii kwa Imam Bukhari, basi hadithi hii inafanana na Qur'an. Haina shaka juu ya kuthibiti kwake. Yaeleweka vizuri? Inabidi ifahamike hilo. Anasema al-Imam Muhammad ibn Ibrahim ibn Adi As-Sulami Abu Amri Al-Basri al-Mutawaffa sanatu 104 900, aliyokufa mwaka 194, mwaka ambao amezaliwa Imam al-Bukhari. Naam. La, Muhammad ibn Ibrahim ibn Adi ibn Abi Adi ibn Abi Adi aliyokufa mwaka 194, ambao tumesema ndio mwaka aliozaliwa nani?
أبو عدي.
Al-Imam al-Bukhari.
عفوا، أنا لم أحسن. هو أبو عدي
Ibn Abi Adi. Tukasema huyu Abu Adi jina lake ni Ibrahim. Sawa. Kwa hiyo hapa Ibn Abi Adi ambaye ndo amesimulia story hii atakuwa ni Muhammadu Ibn Ibrahimi Sulami, Ibn Ibrahima As-Sulami Al-Basri. Eleweka vizuri?
ابن أبي عدي tumempata wapi?
Ibn Abi Adi ndio kwenye sanadi, msimuliaji wa sanadi hii anasema Muhammad ibn al-Muthanna na Muhammad ibn Bashar hadathana Ibn Abi Adi.
اسمه محمد وهو محمد.
Hadha Ibn Abi Adi ismuhu Muhammad ibn Ibrahim. Falidhan Abu Adi ismuhu Ibrahim.
Jazakallah khair.
Wazi? Tayeb. Unataka kujua Muhammad ibn al-Muthanna amezaliwa mwaka gani? Ya Khamis.
Mwanzo wakati unataja nilijua hivi na nini kuna changanya
Chukua basi mwaka wa kuzaliwa Muhammad ibn al-Muthanna. Mwaka ambayo amekufa Muhammad ibn al-Muthanna. Mwaka ambao amekufa mwaka 500, mwaka 252. Muhammad ibn al-Muthanna amekufa mwaka 252. Tuelewana? Tabaka ya nani? Tabaka ya kina Imamu Ahmad ibn Hanbali, na ndio tabaka ya kina Imamu 252.
250 na ngapi?
Sawa? Na ndio tabaka ya kina Imam Ash-Shafi'i. Sawa? Ni tabaka hiyo. Anasema Ibn Abi Adi an Saidi, kutoka kwa Saidi. Saidi huyo atakuwa Saidi gani? Saidi gani anayepokea kwa Qatada, ambao ni athbatu nasi fi Qatada? Said ibn Man mmemtoka kwenye sanadi ya juu tu. Saidi huyu ipo kwenye sanadi yenu ya juu kabla ya hii. Atakuwa Said ibn Man?
Ibn Abi Urwa.
Hai, naam, Said ibn Abi Uruba. Said ibn Abi Aruba ambao tumemtaja usai jina lake aitwa nani? Said ibn Mihran. Said ibn Mihran Abu Nadhar Al-Yashkuri Al-Basri. Sawa. Wa huwa athbatu nnasi fi Qatada, mtu mwaminifu kabisa kwa sanadi ya Qatada, mwanafunzi mwaminifu kabisa kutoka Qatada ni Said bin Abi Uruba. Tuelewana vizuri? Hata kama imekuja kwa anana, anajulikana alimamu Qatada bin Dahama ni mudallis, na mudallis akifanya anana dosari ya hadithi, lakini muda wa kuwa mapokezi haya kutoka kwa Qatada yanatoka kwa Saidi ibn Mihrani ibn Abi Aruba, basi sanadi ishike kwa mikono miwili. Sawa dokta. An Qatada, kutoka kwa Qatada ibn Dahama, kana yudallis, imam hujja, lakinahu kana yudallis. Qala, anasema hadathani ghairu wahidi laqiya dhaka alwafda, alinisimulia mimi zaidi ya mtu mmoja ambaye alikutana na ule ujumbe wa Abdu Qaisi. Sawa, huyu Qatada wa dhakara Aba Nadhara, Qatada akamtaja Abu Nadhara. Naeleza vizuri. Abu Nadhara anaitwa Al-Munzir ibn Malik. Abu Nadhara jina lake anaitwa Al-Munzir ibn Malik ibn Qat'a au Qit'a. Al-Munzir ibn Malik ibn Qit'a. Wazi? Al-Basri, naye ana asili ya ukoo wa Abdu Qaisi. Sawa, naye alikuwa amehudhuria katika majlisi hii. Yaeleweka vizuri? Au kwa taabiri nyingine ni kwamba yeye hakuhudhuria, lakini amesikia kwa wale waliohudhuria. Kasikia kwa wale waliohudhuria. Unasemaje?
Munzir.
Al-Mundhiru ibn Maliki, sawa, Al-Basri, Abu Nadhara. Al-Mundhiru ibn Malik ibn Qit'a au Qat'a au Qut'a Al-Basri, Abu Nadhara amekufa mwaka 108. Amekufa mwaka 108.
Moja na ngapi?
108 amefariki.
Qala, kuna mtu mmoja tulikuwa tunasoma naye Jamu Abubakari, Jami Abubakari. Ilikuwa kuna nidhamu Jami Abubakari, baada ya swala ya dhuhuri wanasimama watu wawili wanasoma hadithi baada ya swala ya dhuhuri, ambayo inakuwa ni muda wa kutoka darasani. Na maana swala ya dhuhuri wanafunzi wengi wanakuwepo bado shuleni, hata wale wanaoishi mbali. Sawa? Kwa hiyo ikawa watu wanasoma hadithi. Sasa ile ni kulia ya hadithi, hautakiwi uende pale ukaseme kala Rasulullah, na ndio sio hadithi. Sawa? Lazima uanze hadathana. Sasa kuna mtu mmoja Muhindi ambaye ndo alikuwa mushrifu wa wanafunzi, alikuwa na vituko sana huyo jamaa. Alikuwa anawaleta watu wote na miaka yao ya kuzaliwa na ya kufa. Na mnajua Wahindi kwa kuhifadhi, Wahindi ni wabaya kwenye kuhifadhi, vibaya mno. Sawa? Basi anaweza kaleta sanadi na watu 8, anakuletea na miaka yao na miaka yao ya kufa. Na kuna siku nyingine anakuja na vituko, anakuja kuletea wanafunzi wake maarufu na walimu wake maarufu. Qala al-Imamu at-Tirmidhi rahimahullah, hadathana al-Imamu Muhammad ibn Bashar al-Ghundar المتوفى سنة كذا كذا وروى عن فلان وروى عنه فلان. Ushafahamu? Anawaleta watu wote kwenye hadithi ya kwanza na hadithi ya pili. Kutoka pale sasa nyoyo zinachemka namna hii. Mimi nitafika vipi pale? Tuelewana? Falidhalika falyatanafas almutanafisun. Mimi nilikuwa na ladha ya sanadi wakati huo, nilikuwa napenda, mimi nilikuwa napenda mambo ya sanadi toka wakati huo nasoma. Sasa nilikuwa na ladha sanad kwa sababu ya kufuatilia mpaka ikafikia wakati ilikuwa mtu akitaja sanadi tu najua huyu anapokea kwa huyu, huyu anapokea kwa huyu. Yaani ilikuwa nina hisia mpaka za kusema hapana, hapo umekosea sanadi, huyu apokee kwa huyu. Lakini sasa hivi tena majukumu kila Musw'ab na sehemu kubwa imetoka. Sehemu kubwa imetoka. Afatul ilmi nisyan, maafa ya elimu ni usahau. Na ndio maana mimi napenda kufundisha kwa sanadi, kwa sababu ukifundisha kwa sanadi zinarudi rudi kidogo hizo sanadi. Tuelewana vizuri eh? Naam. Qala, anasema Abu Nadhara ambaye tumesema Al-Mundhir ibn Malik rahmatullahi alayhi, an Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna wafda Abdul Qaisi, hakika ule ujumbe wa Abdul Qaisi, lamma qadimu ala rasulillah, pale walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitaja hiyo hadithi bimithli hadithi ibn Ulayya, kama mfano wa hadithi ya Ismail ibn Ulayya, ghaira anna fihi, isipokuwa katika hadithi hii aliyotaja Abu Nadhara kuna ziada inasema watadhifuna fihi min alqutai'ai, na mnachanganya katika vyombo hivi vya kuvundikia vipande vipande vya matunda, kama vipande vya tende, kama vipande vya zabibu au tamri. Alisema imma qutai'ai au alisema tamri walmai, na maji. Mnatia kwenye chombo afu mnakoroga kwa pamoja. Walam yaqul, lakini Abu Nadhara katika hadithi hii hakusema qala Saidu. Naam, hapo Ibn Abi Adi katika riwaya hii hakusema qala Saidu, ambaye atakuwa ni Said ibn Abi Uruba, Said ibn Mihran. Au qala min at-tamri, au imekuja kwenye tamko jingine amekuja sio min al-qutai'ai, amesema min at-tamri. Kwa hiyo ni vyombo ambavyo watadhifuna fihi min at-tamri, ni vyombo ambavyo mnatia ndani yake tende na maji, alafu mnakoroga, halafu mnafunika ili ivunde itengeneze pombe. Baraka vizuri. Ni kama hadithi iliyopita eh? Wazi eh? Simefahamika maana. Thumma qala al-Imam Muslim rahimahullah, kisha akasema al-Imam Muslim Allah amrehim, hadathana Muhammadu ibn Bakari al-Basri. Anasema Imam Muslim hadathana Muhammadu ibn Bakari al-Basri, wasmuhu, na jina lake kwa kamilifu anaitwa Muhammad ibn Bakari Ibn Zubairi, mzingatie sana huyo, ana faida. Muhammadu ibn Bakari ibn Zubairi As-Sayrafi Abu Abdullah Al-Basri. Muhammad ibn Bakari ibn Zubairi As-Sayrafi Al-Basri Abu Abdullah almutawaffa sanatu 238, ambaye amekufa mwaka 238.
As-Sairafi
Al-Basri Abu Abdullah As-Sayrafi Al-Basri Abu Abdullah almutawaffa sana 238, ambaye alikufa mwaka 238. Tuelewana vizuri? Imam Muslim katika sahihi yake ana mwalimu wake mwingine anaitwa Muhammad bin Bakari. Sawa? Ina maana kwenye sahihi Muslim utakuta Muhammad bin Bakari wangapi? Na wote wapo tabaka hiyo hiyo, wote ni walimu wake Imam Muslim. Naam ya.
Kwa mwaka gani?
Mwaka 238. Yaeleweka vizuri? Katika sahihi Muslim utamkuta Muhammad bin Bakari mwingine ambaye anaitwa Muhammad ibn Bakari ibn Rayyan, Muhammad ibn Bakari ibn Rayyan Al-Hashimi Abu Abdullah Al-Baghdadi. Wote ni Muhammad ibn Bakari na wote kunia zao ni Muhammad, ni Abu Abdullah. Mmoja Al-Basri na mmoja wa pili ni Al-Baghdadi. Unaelewana vizuri? Muhammad ibn Bakari ibn Rayyan Al-Baghdadi Abu Abdullah, Muhammad ibn Bakari ibn Zubairi As-Sayrafi Abu Abdullah Al-Basri. Ni watu wawili tofauti hao.
Ibn Rayyan.
Tunaona Ibn Rayyani Al-Hashimi Al-Baghdadi, Al-Hashimi Al-Baghdadi, na wote ni maimam, mashekhe wa Imam Muslim. Wote hao ni mashekhe wa Imam Muslim. Sanadi hii tunaisimulia ni ya Muhammad ibn Bakari ibn Zubairi As-Sayrafi. Wazi eh? Kwa sababu huyu ndio ambaye anapokea kutoka kwa Abu Asim. Huyu ndio ambaye anapokea kutoka kwa nani? Abu Asim. Ama Muhammad ibn Bakari ibn Rayyan hapokei kutoka kwa Abu Asim. Eleweka vizuri? Qala Muhammad ibn Bakari As-Sayrafi Al-Basri hadathana Abu Asim. Anasema alitusimulia sisi Abu Asim. Abu Asim kiasili anaitwa Ad-Dhahhak ibn Makhlad ibn Dhahhak Ash-Shaybani. Kunia yake ndio hiyo Abu Asim Al-Basri. Ad-Dhahhak ibn Makhlad ibn Dhahhak Ash-Shaybani Abu Asim Al-Basri المتوفى سنة 212, aliyokufa mwaka 212. An Ibn Jurayji, kutoka kwa Ibn Jurayji, kutoka kwa Ibn Jurayji ambaye anaitwa Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayji Abu al-Walid Al-Makki, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayji Abu al-Walid Al-Makki. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, thabtun faqihun fadilun lakinahu kana yudallis wa yursil. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Tahdhib anasema ni thiqatun faqihun fadilun, alikuwa ni mwaminifu tena ni mtaalamu wa fiqhi tena ni mtu bora, lakinahu kana yudallis wa yursil. Wa huwa athbatu nnasi fi Ata ibn Abi Rabah. Sanadi ikikujia kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah ambaye ni katika saadatu tabi'in, katika matabiina wazuri kabisa, Imam Hujja wa matabi'in Ata ibn Abi Rabah. Sasa sanadi yake huyu bwana Ata ibn Abi Rabah ikiwa imepitia kwa huyu Ibn Jureiji, sawa, basi sanadi yake nzuri kabisa, safi kabisa, iwe inapitia kwa Ibn Jureiji. Tumeelewana vizuri? Umefahamu hapo? Na wanasema wanazuoni na tafsiri. Hebu angalia sanadi ya Imam Malik kutoka kwa Nafi' kutoka kwa Abdullah ibn Umar, sawa. Wanasema Ibn Jureiji kutoka kwa Nafi' ni athbat min Malik an Nafi'. Narudia tena, tumetaja sanadi ya Malik an Nafi' an Ibn Umar, sio? Tukasema ni silsilatu dhahabi inda al-Bukhari, kwa Imam Bukhari ndo silsila ya dhahabu, wazi. Lakini huyu Ibn Jureiji, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jureiji, yeye akipokea kutoka kwa Nafi', yeye anakuwa sanadi yake na nguvu zaidi kuliko kutoka Malik kwa Nafi'. Umeeleka vizuri? Bado Abu Yusuf, bado kidogo. Sikiliza, Malik an Nafi' an Ibn Umar, sawa. Hii inaitwa ni sana silsilatu dhahabi inda al-Bukhari, sawa. Malik an Nafi' an Ibn Umar, sawa. Tunapozungumzia sisi hapa ni kutoka kwa Malik kwenda kwa Nafi', sawa. Malik an Nafi', ukakuta nyingine Ibn Jureiji an Nafi'. Sanadi ya Ibn Jureiji an Nafi' ina nguvu zaidi kuliko Malik an Nafi'.
Akitumia Bukhari vile vile.
La, ikikujia sanadi hata wewe kutoka kwa Maliki kutoka kwa Nafi', ikakujia sanadi kutoka kwa Ibn Jureiji kutoka kwa Nafi', itangulize zaidi ya Ibn Jureiji kutoka kwa Nafi' kuliko ya Malik kutoka kwa Nafi'. Hii ina nguvu zaidi kwa sababu Imamu Ibn Jureiji akipokea kutoka kwa Nafi' pia inakuwa na nguvu zaidi, bali ina nguvu zaidi Jureiji akipokea kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah, kana kwamba mwanafunzi mkubwa wa al-Imamu Ata ibn Abi Rabah wa huwa min sadati tabi'in, mwanafunzi wake mkubwa atakuwa ni nani? Ibn Jureiji. Kama alivyokuwa mwanafunzi mkubwa wa Qatada ibn Di'ama ambaye naye ni katika sadati tabi'in. Mwanafunzi mkubwa wa Qatada ibn Di'ama ni nani? Sa'id ibn Abi Uruba. Sa'id ibn Abi Haruba, Haruba au Uruba, yajuzu Haruba wa yajuzu Uruba. Tunaona vizuri? Ya Aba Ruqayya lau arafta hadha, natamani ungelijua hili. Sawa? Faida yake ni kwamba unaweza ukadhibiti mapokezi yako ya elimu. Ukiwa unajilazimisha na kujua hivi, una uwezo wa kudhibiti mapokezi yako ya elimu. Mapokezi yako ya elimu yatakuwa ana zaazaa ile. Nimemsikia fulani, utakuwa unajichunga fulani huyu ni nani? Kwa sababu inabidi sanadi zangu ziwe zina nguvu. Wale ninaopokea kwao wao ni watu ambao wana kima katika dini. Unaona vizuri? Ijlis jalsata talib alilm, kaa mkao wanafunzi. Wanafunzi wanakaa vipi?
Afwan ustaz.
Naam ya
Huyo Jureji inapitia kwa Nafi na Ibn Umar vile vile.
akhi. Inapitia kwa Nafi. Ikishapatikana kwa Nafi, Nafi sanadi yake kawi zaidi ni kutoka Abdullah ibn Umar. Na tunaweza kusema sanadi mama kabisa ya Abdullah ibn Umar ni kutoka kwa Nafi kuliko hata kutoka kwa mwanae Salim. Sawa? Anasema al-Imam Ibn Jureiji qala, alikuwa naye kidogo ana matatizo Ibn Jureiji kidogo, matatizo yake hayawezi akamporomosha katika uimamu wake. Tuelewana eh? Ibn Jureiji alikuwa na matatizo madogo madogo ambayo yampelekei kumporomosha katika uimamu wake. Anasema al-Imam Muslim akabadilisha hiyo sanadi akasema wahadathani Muhammad bin Rafi', pia hadithi kama hii, pamoja na kwamba alinisimulia Muhammad bin Bakar, pia hadithi hii alinisimulia Muhammad bin Rafi'. Wallafdhu lahu, na tamko hili ambalo ninalileta hapa kwenu linapitia kwa tamko la Muhammad bin Rafi', sio tamko la Muhammad ibn Bakari. Na huyu Muhammad bin Rafi' anaitwa Muhammad ibn Rafi' ibn Abi Zaidi, sawa.
Abu Zaidi kiasili jina yake anaitwa Sabuni, sa kwa sini, sio kwa swadi, anaitwa Sabuni, naye kunia yake ni Abu Abdullah An-Nisaburi, Abu Abdullah An-Nisaburi Az-Zahid almutawaffa sanatu 245, ambaye alikufa mwaka 245. Alikufa mwaka, naam,
Muhammad bin Rafi,
Muhammad ibn Rafi' ibn Abi Zaidi. Abu Zaidi kiasili anaitwa Sabuni. Muhammad bin Rafi kunia yake ni Abu Abdullah An-Nisaburi almutawaffa sana 245, ambaye alikufa mwaka 245. Qala hadathana Abd Razzaq, wa huwa Abd Razzaq ibn Hammam Al-Himyari As-San'ani, kunia yake Abu Bakari, almutawaffa sana 126, ambaye alikufa mwaka 126. Wakana yatashayya al-Imam Hammam, Abdurrazzaq ibn Hammam alikuwa na mitazamo ya Kishia. Ya Aba Ruqayya la tanamu ya akhi. Abdurrazzaq ibn Hammam, Abdurrazzaq sahibu al-Musannaf, huu musannaf Abdurrazzaq mwandishi wake ni huyu, na musannaf huu ameandika kabla hata Sahih Bukhari kuwepo duniani, bali hata kabla ya kuwepo Muwatta ya Imam Malik, bali hata kabla ya kuwepo Ummu ya Imam Shafi, yani watu wa mwanzo kuandika vitabu duniani, sawa, ni huyu Abdurrazzaq bin Hammam. Lakini nao kana yatashayya, alikuwa na mitazamo fulani ya Kishia, na ushia wao hawa ulikuwa ni ushia zaidia ambao unatawala Abubakar na Umar, unawala na Abubakar na Umar, ni Shia zaidia. Wao wanakubali ukhalifa Abubakar na Umar, lakini wanatanguliza zaidi, wanamtanguliza zaidi Ali. Wanasema Abubakar na Umar alikuwa ni imam na ni makhalifa, lakini Ali ni bora zaidi kuliko wao. Shia Zaidia, sawa, ni wafuasi wa Imam Zaidi ibn Ali, Zaid ibn Ali ibn Zaid ibn Hasan ibn Hammam Abu Bakari.
Abdurazak bin Man,
Tuelewana? Imamu wa tano kama sikosea wa Shia, Zaidu ibn Hasan au Zaid ibn Ali, sawa, wanaitwa Shia Zaidia na wametawanyika sana katika maeneo ya Yemen, na ndio maana Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani alikuwa amedilikiwa na ushia huo, Shia Zaidia. Hawapo sana kwenye maeneo ya Yemen, lakini maal asaf wakati huu tunaozungumza Shia Zaidia wamemezwa na Shia Ithna Asharia. Wao kwa kiasili walikuwa wanakubali utawala wa Abubakar na Umar pamoja na kumtanguliza Ali, lakini hivi sasa ukiwakuta Shia Zaidia hawa, wao pia wanasema Abubakar na Umar walikuwa sio lolote si chochote. Shia Zaidia wa sasa. Kwa nini? Baada ya zama kuwa ndefu na wao kuto kujishughulisha na elimu, na wao wanajiita Mashia. Mashia Ithna Asharia wakatumia fursa, wakaenda wakaagubika na ushia Ithna Asharia. Tunaona vizuri, wakawa wajitambui sasa wao na Mashia Ithna Asharia kama baba mmoja mama mmoja. Ukiwatajia Abu Huraira wanatema mate, wakati kiasili walikuwa na uadui na Abu Huraira, bali sanadi katika sanadi mama ya Abu Huraira inapitia kwa huyu Abdurrazzaq ibn Hammam. Na Abu Huraira ana kitabu chake alichoandika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sanadi hii ya kitabu hiki cha Abu Huraira inapitia kwa Abdurrazzaq ibn Hammam. Ina maana naye alikuwa Shia, lakini alikuwa na wala, ana mapenzi na Abu Huraira. Tunaona vizuri? Naam. Lakini waliokuja baadaye wamepinduliwa wakawa ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi katika mitazamo yao ya kuwafanya uadui makhalifa waongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abdurrazzaq ibn Hammam, akhbarana Ibn Jurayji, alitusimulia sisi Ibn Jurayji. Ya man ya Aba Yusufa, man huwa Ibn Jurayji? Ibn Jurayji ni nani? Umemwandika, upo naye kwenye kumbukumbu zako. Ibn Jurayji nani?
Abdul Malik
Hasan Abdul Malik
ibn Abdul Aziz ibn Jurayj,
ibn Abdul Aziz ibn Jurayji. Abu man wa mata tuwfiya? Abu man
lam
Abu man wa mata tuwfiya? Zingatieni ya ikhwan, zingatieni. Qala, anasema Ibn Jureiji, akhbarani Abu Qazaa, alinisimulia mimi Abu Qazaa, anaitwa Suwaidu ibn Hujairi, Suwaidu ibn Hujairi ibn Bayani al-Bahili al-Basri, Ibn Bayani al-Bahili al-Basri,
Suwaidu
Suwaidu ibn Hujairi, Ibn Hujairi,
Ibn
Hujairi,
Khair.
naam, Ibn Bayan al-Bahili al-Basri rahmatullahi alayhi. Anna Aba Nadrata akhbarahu, kwamba Abu Nadhara alimueleza yeye, Abu Nadhara alimueleza yeye, sawa. Abu Nadhara tushamzungumza. Wa Hasanan akhbarahuma, pia Hasan alishiriki katika kuelezea hilo, sawa. Au Hasani pamoja na Abu Qazaa walielezwa na Abu Nadhara, tuelewana? Hasanu ibn Abil Hasan, Al-Hasanu ibn Abil Hasan Al-Basri, sawa. Al-Hasanu ibn Abil Hasan Al-Basri, Abu Sa'id, Imam Hujja, sawa. Imam Hujja ambaye alizaliwa ndani ya mji wa Madina, alafu baadaye akahamia zake Basra, akanasibisha na Basra, akaitwa Hasan al-Basri. Tuelewana? Naam. Hapa akhbarahuma ina maana kwamba Abu Nadhara alimueleza Hasan al-Basri, akamweleza Abu Qazaa anna Aba Saidi al-Khudri, kwamba Abu Saidi al-Khudri akhbarahu, alimueleza huyo Abu Nadhara. Na pia nimeitafiti sanadi ya Al-Hasan al-Basri, yeye mwenyewe pia anapokea kwa Hasan al-Basri, anapokea pia kwa Abu Saidi al-Khudri. Al-Hasan al-Basri yeye mwenyewe pia anapokea kwa Hasan al-Basri, kwa Abu Said al-Khudri. Kwa hiyo hapa itakuwa amepokea mubashara na amepokea kwa wasita. Yani Al-Hasan al-Basri amepokea kutoka kwa Abu Said al-Khudri kwa njia ngapi? Kwa njia mbili. Amepokea mubashara kutoka kwa Abu Said al-Khudri na amepokea biwasita kupitia kwa Abu Nadhar. Tunaona vizuri? Tayeb. Anasema anna Aba Sa'id al-Khudri akhbarahu, Abu Sa'id al-Khudri alimueleza Abu Nadhara anna wafda Abd al-Qais, ule ujumbe wa Abd al-Qais, lamma atau nabiy Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipomwendea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qalu, wakasema ya nabiy Allah, ewe mjumbe wa Allah, ja'alana Allahu fidaka. Sawa, Allah atujalie sisi ni fidia kwako wewe. Allah atujalie sisi ni fidia kwako wewe. Maneno haya yanazungumzwa kwa lengo gani? Anasema al-Imamu an-Nawawi katika neno hili ja'alana Allahu fidaka, sawa. Anasema al-Imamu an-Nawawi, yaqika al-makarih, Allah akukinge na mambo yenye kuchukiza kutoka kwetu sisi. Allah akukinge na mambo yenye kuchukiza kutoka kwetu sisi. Tunajitoa sisi fidia kwa ajili yako wewe, usipate jambo lolote ambalo linakuudhi. Tuelewana vizuri? Kwa wafdu Abu Qaisi walimwambia hilo, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno hayo. Wazi ya ikhwan? Tayyib. Ya Nabii Allah, ja'alana Allahu fidaaka, madha yasluhu lana min al-ashriba, ni kinywaji gani ambacho kinafaa kwetu sisi tukinywe baada ya kuwa tayari tumekwisha kusilimu? Tutumie kinywaji gani? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tashrabu fi naqir, msinywe kutumia kinywaji ambacho kinafundikwa kwenye naqir. Qalu, wakasema ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Allah, ja'alana Allahu fidaak, Allah tujalie sisi fidia kwako wewe, au Allah kukinge kutoka kwetu sisi jambo linalokuudhi. Awatadri man naqir, hivi wewe mtume pia unajua ni kitu gani hii naqir? Naqiri ni mambo ya kwetu kule Hajar. Hata Madina pia watu wa Madina mnajua naqiri ni kitu gani? Wazi eh? Qala na'am, mtume akasema naam, pia mimi najua. Aljid'u, hiki ni kijigogo cha mtende, yunqaru wasatuhu, ambacho kinatobolewa katikati yake, halafu mnatia maji, mnatia na tende, mnakoroga, mnafunika. Sawa? Ni pombe ambayo inatengenezwa na tende ambayo inafundikwa kwenye kigogo cha mtende. Wazi eh? Wala fi dubai, wala msinywe katika vyombo vinavyo vyombo kama Dubai ambavyo vinafundikwa pia pombe hiyo ndani yake. Wala fil hantama, wala msinywe katika hantama. Wa alaikum bilmuki, sawa eh? Tumieni chombo kinachoitwa muki
Au bilmuka.
au bilmuka, sawa eh? Tayib, anasema alimamu Nawawi katika tamko hili almuka, anasema huwa bidhammi almim almu wa iskani alwawi maqsur ghairu mahmuz, maanahu imbidhu fi siqai daqiqi alladhi yuki, kunyweni katika vinywaji kunyweni vinywaji ambavyo vimewekwa katika vyombo, katika majagi yaliyotengenezwa kwa ngozi laini, kwa ngozi laini, alladhi, ngozi ambayo yurbatu fuhu bilwika, ngozi ile huwa inafungwa katika mdomo wake kwa kutumia wika. Ndio hii muki au muka, alwika. Wika ni kitu ambacho kinafungwa kwa juu yake,
Chundio kwa Kiswahili, chundio.
naita nini? Chundio. Ni Kiswahili fasaha hicho. Naam, tumieni vyombo ambavyo vinakuwa vina ngozi laini ambayo inafungwa kwa kamba juu yake. Tuelewana? Acheni hivi vyote mlivyokuwa mnavitumia mwanzo, kwa sababu hivi ni maalum kwa ajili ya kuvundikia pombe. Wazi eh? Tayeb. Tumieni vile vyombo ambavyo vimewekwa maalum kwa ajili ya kuhifadhia maji. Sawa, majagi ya ngozi. Abu Nasr hapo kule Kilwa
Hapana, ilikuwa kwa zamani.
yalikuwa kwa zamani, sasa hivi hamna tena. Yanajalia maji yanakuwa na ladha nzuri, hapo yanakuwa na baridi. Unaweza kutumia hata bila kuweka kwenye friji. Sawa? Ngozi ambayo imefanywa dibagha. Anasema yurbatu fuhu bilwika, ay alkhaytu alladhi yurbatu bihi, ni kamba ambayo huwa inafungwa katika chombo hiki chenye kilichotengenezwa kwa ngozi laini. Wazi ya ikhwan? Tumeeleweka vizuri. Imam Nawawi ametaja faida za hadithi hii akasema, wifadatu ruasai wal ashrafi ila al-aimma, wale watu watukufu pamoja na watawala wawe wanawatembelea wanawazuoni. Sawa? Kwa sababu wafdu wa Bani Qais walikuwa ni watu ndani yao kulikuwa kuna waheshimiwa kabila lile, marais wa kabila lile, lakini wao pia walikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inda al-umuri al-muhimma, panapotokea mambo muhimu, hawa watawala inabidi wafunge safari kwenda zao kwa maimamu, waende wakajadiliana na maimamu, ili kauli ikitoka itoke kauli yenye utawala pamoja na elimu, isitoke kauli yenye nguvu za utawala tu, kiasi kwamba mwanawazuoni akikhalifiana na kauli hiyo mtaleta janga kubwa kwenye jamii, sababu jamii mara nyingi inawasikiliza wanawazuoni zama zile. Tuelewana? Tayeb. Ndani yake hadithi hiyo kuna faida ya kubainisha mambo muhimu sana ndani ya Uislamu. Sawa, kama ambavyo imetajwa hadithi kwa urefu wa mambo ya Uislamu. Kuna neno jingine la muhimu sana ametaja hapa Imam Nawawi katika faida za hadithi hii. Anasema hivi, fihi, ndani ya hadithi hii, jawazu thanai ala al-insani fi wajhihi, inajuzu kumsifu mtu usoni kwake. Na kuulizeni swali kabla ya kusema mimi. Kiasili sunna ya Mtume, kiasili mtu ambapo inafaa kumsifu mtu mbele yake au haifai? Kiasili Haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta mafundisho kwamba akikusifu mtu mbele yako, chukua mchanga mwagie wapi? Mdomoni mwake. Unaona? Nakumbuka maudhui tulisoma kwenye akida, kwenye Lamia, katika maneno ya Uthman ibn Affan alipotaka kumuua akasemaje? Ma zanaitu fil islam wala fil jahiliya, sikuwahi kuzini ndani ya Uislamu hata kwenye jahiliya. Sawa? Amejisifu yeye mwenyewe. Wazi. Kujisifu huku na juzu kwa sababu ni mimbabi bayanul haqiqa, katika mlango wa kubainisha hakika, sio katika mlango wa tazkiyatun nafsi, kujisifu yeye mwenyewe. Sawa? Tayib. Lakini pia inajuzu kwa mtu kumsifu mtu japokuwa kisunna asili. Akikusifia mtu mbele yako, chukua mchanga mwagie wapi? Mdomoni mwako. Mdomoni mwake. Kana kwamba kataa kusifiwa mbele yako, kwa sababu hii inapelekea kuanza kufanya mbele za watu ili wakuone ukasifiwe mbele ya safari. Inaharibu moyo. Sawa? Ndio maana Mtume akakataza. Lakini inajuzu akasema idha lam yukhfa alayhi fitna biijabihi, itakapokuwa ichelewi kwa yule mtu ambaye anasifiwa, hatafitinika kwa kujiona. Sawa? Hatafitinika kwa kuanza kujiona. Akasema wa amma istihbabuhu fayukhtalafu au fayakhtalifu bihasabi alahwali wal ashkhas. Kupendelea jambo hili inabidi itofautishwe hali kutokana na hali yenyewe yule anayesifiwa, sawa, na mazingira yake alionayo yule msifiwa. Ikiwa kama ukimsifu jambo lile litapelekea kumharibu kwenye ibada zake, basi hapa ni sunna kuto kumsifu. Sawa? Ikiwa kumsifu kutampelekea kumwamsha katika mambo ya kheri, akapiga hatua zaidi kwenye mambo yale ya kheri, basi katika mazingira kama haya inajuzu kumsifu. Ama lililokuwa bora kabisa, usimsifu mtu mbele yake, tena hasa zama hizi tulizo nazo, sababu zama hizi ni zama za fitna, imani imekuwa chache, dawai za ujub, riya zimekuwa ni nyingi zaidi. Wazi eh? Tayeb. Mimi nakuhusieni, chukueni maelezo haya, yamekuja kwa kina, hatuwezi kuyanukuu yote. Hapa Imam Nawawi ameleta adila nyingi mno ambazo zimeashiria Mtume alikuwa anasifu maswahaba mbele yao, kaleta dalili nyingi zisizopungua 10. Sawa? Sasa kama mtakuwa mnawasa, mtachukua maelezo haya kwenye sherehe ya Imam ya Sahih Muslim ya Imam Nawawi. Wazi eh? Na mkitaka mimi nitawapeni muandike. Wazi. Pia akataja faida, inajuzu kwa talibul ilmi au mtu anayetafuta fatwa kumwambia mwanazuoni wake kwamba niwekee wazi jambo hili ambalo umelieleza, sio jambo la dosari na wala sio kumtaariza shekhi kumwambia hivi. Wazi eh? Na pia akasema jawazu qauli linsani limuslimin, inajuzu kwa mtu kumwambia muislamu mwenzake ja'alani Allahu fidaka. Sawa? Inajuzu kumwambia mtu ja'alani Allahu fidaka. Nadhani itakuwa imeeleweka. Baada hapa tunaingia mlango mpya unaosema babu duai ila shahadataini wa sharai alislam, mlango unaozungumzia hukumu ya kufanya da'wa kwa ajili ya shahada mbili pamoja na kulingania katika sheria za Uislamu kwa ujumla. Sawa? Chini yake kuna hadithi ya Abdullah ibn Abbas ya kwenda Mtume kumtuma Muadh kwenda Yemen na kumwambia kwamba ukifika kwao jambo la kwanza walinganie neno la tauhid. Elewana? Tayib. Baada ya haya, jamani, hili jambo la kuhifadhi sasa hivi tumeliua moja kwa moja. Kuhifadhi hadithi kabichi. Tumeliua moja kwa moja jambo la kuhifadhi.
Sijajua.
Naona tumeacha kabisa sasa hivi kuhifadhi. Tayib, kila mlango mmoja wa Sahih Muslim tutakuwa tunahifadhi hadithi. Leo tumeumaliza huu mlango. Tumeumaliza huu mlango. Hadithi gani ihifadhiwe?
Chukueni ile hadithi ghaira nadama, ghaira khazaya wala nadama, hadithi Abdullah ibn Abbas, hadithi Abdullah ibn Abbas, marhaban bil wafdi, sawa, ghaira khazaya wala nadama. Hifadhiwa hadithi ile, sawa. Kila mlango mmoja ndani ya Sahih Muslim tutakuwa tunahifadhi hadithi hii. Mimi nimewazindueni mara nyingi, nimewazindueni mara nyingi katika neema ambazo Allah ameniruzuku mimi, na ninamuomba min fadlihi almazid. Sawa? Sijafikia kwenye kuhifadhi Qur'ani yote kwa mfano yote au sunna sehemu kubwa ya Mtume, lakini na sehemu kubwa sana ya aya za Qur'ani, pamoja na kuwa na sehemu kubwa sana ya hadithi za Mtume, pamoja na kuwa na sehemu kubwa sana ya akwali za wanazuoni kwa mustawa wa Kitanzania. Ile neno la mwisho lizingatie, kwa mustawa wa Kitanzania, kwa mustawa wa Kitanzania, kwa mustawa wa Kitanzania. Najifaharisha kwa hili, kwa mustawa wa Kitanzania, kwa maana kwamba hii tunacheza mipaka yetu humu ndani yetu, ndani kwetu. Kama ukitoka hapo hatuna lolote sisi, hatuna lolote, hata kuitwa talibul ilmi mbele ya wanazuoni wakubwa tufai. Tuelewana vizuri? Lakini hii unaweza ukafikia bila kuhifadhi? Abadan huwezi ukafikia bila kuhifadhi. Wasila wake wa kwanza ni kuhifadhi, sawa? Na wasila wake wa pili ni kuwa na mulazama wa vitabu vya wanawazuoni. Hili nalo lizingatieni sana, na msijitoe mwanga kufundishwa vitabu vya mitaani mitaani. Sifahamu eh? Wewe kama unataka kusoma lazimiana na mutunu alilmia zile za asili za wanawazuoni. Si unaeleweka nikisema hivi? Unataka kusoma fani gani? Unataka kusoma fani ya akida, basi tafuta fani ya akida, wanazuoni wanasemaje, kisomwe nini kwenye fani ya akida. Lakini mambo ya kuokota okota haya utasoma miaka mingi na usijue unasoma nini. Unapotaka kusoma fani ya akida, anza kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu. Usiende ukavamia leo kuna darasa la Aqida Tahawia nawe upo, wakati kitabu cha kwanza hujasoma. Aqida Tahawia ni mwishoni mwa silsila ya aqida, sawa eh? Ukifanya hivyo utakuwa na harufu harufu za elimu, lakini ukipitia kwenye hatua zake tunataraji baadaye na wewe utakuwa ni msomi mzuri. Na hawa wanazuoni ambao tunasikia wanazuoni wamefikia huko kwa sababu wamepitia kwenye hatua za kusoma za taratibu, sio kuokota okota tu, leo nipo hapa, leo nipo pale. Tuelewana eh? Nasema bwana nimesoma nahau, kitabu gani? Nimesoma nahau wapi? Naambia tu chana chana, chukua tupa pembeni, sio kitabu hicho. Uwezo ukasema umesoma nahau afu unasema nahau wapi? Wala kitambuliki kwa wanazuoni kwenye silsila nahau. Hakipo. Sawa? Kwa uchache umesoma nahau kitabu gani? Mimi nimesoma mwanzo wa nahau. Kitabu gani? Matun Jurumia. Hicho tunakijua. Sawa? Baada hapo umesoma kitabu gani? Nimesoma Mutammima. Namna hiyo tunakwenda. Hapa pia napenda nizindue mazingira yetu. Wanafunzi wengi wanaomaliza thanawi wanatoka wabovu kwa sababu hawajui wasome nini. Wanafunzi mazingira yetu thanawi wanafungwa na mikararati. Wakati mwanafunzi Tanzania akimaliza thanawi ndio shekhe tayari. Hakuna marhala nyingine baada ya thanawi Tanzania, hakuna. Hakuna. Ukiambiwa sijui sasa hivi kuna jamia ya Dodoma wanakubali watu wenye thanawi, unasomea nini? Unasomea nini? Watakwambia unasomea maarifa ya jamii. Maarifa ya jamii yapo kwenye silsila hii. Yapo, lakini kwa nidhamu hii ya Kiislamu, sio ile kule ya chuo kikuu cha Dodoma. Sisi tuelewana vizuri? Naam. Hata kama utaenda kusoma kwenye vyuo vikuu hivi kwa silsila hii, bado wao wana nidhamu za mikararati. Tuelewana? Mimi nikisema haya nina maana, yani mnaninukuu kwa maana ninapona mikararati. Hasha lillah. Nina maana hii, mazingira yetu mikararati haikusaidii abadan, haikusaidii. Kwa sababu ukishamaliza sana wewe tayari shekhe. Hatuambie wapi mufti unaenda kutoa fatwa kwenye mukarara? Wapi unatoa darasa kwenye mukarara? Umesimama unatoa darasa, kitabu chako unacholea ni mukarara wa fiqh wa mwaka wa pili wa thanawi. Umeona wapi? Ina maana ukiingia kwenye utendaji vitabu hivi havifanyi kazi. Na wewe umeingia kwenye kutenda kazi, unafanyia kazi vitabu gani? Na huko umelelewa na vitabu hivi. Naam. Wao walioweka nidhamu hii kwao, hata mwanafunzi amemaliza jamia bado sio msemaji kwenye dini, wala hawezi aruhusiwi kusema kwenye dini.
Na sikwambii jamia, anasema Salim Bazmul, Sheikh Salim Ibn Umar Bazmul, sawa, katika risala yake anayesherehesha kauli ya Muhammad bin Sirin, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Salim Bazmul anasema marhalatu doktora marhalatu talab al-ilmi, anapofikia mtu doktora ndo anaanza kusoma. Na ni kweli, ukienda kwa wanazuoni wakina Abdul Muhsin al-Abbadi ukakuta watu wamekaa mbele yake pale wanasikiliza sanadi, wenye vilemba vilemba, wengi wao ni madoktora, ndio wamekaa kwa mashehe, sasa wanaanza kusoma, wana doktora. Huku akija kwetu doktora wasema do, amekuja mwanazuoni mkubwa kweli, doktora hawa watoto watoto hawa. Kuna mashehe wakubwa, wanazuoni wakubwa madoktora, kwa maana kwamba wao ni wanazuoni wakubwa, lakini walipitia kwenye marahili hizi. Sasa hivi wamefikia kwenye daraja ya kuwa ni mashehe. Tuelewana vizuri. Hawa madoktora waliomaliza certificate ya doktora wametoka mashuleni, hawana ruksa kuzungumza kwenye dini. Wakae kwa mashehe kwanza, alafu wajue ndo waruhusiwe. Sisi kwetu kumaliza sana ututali ni shehe. Tuelewana vizuri. Sasa hapa ndo pana utata. Ushamaliza na mikarara yako, jamii inataka useme kwenye dini. Unasemaje? Unazungumza na mukarara eh? Kwa maana hii, mimi ndio maana nilikuwa napendekeza na bado hili nitaendelea kupendekeza, silabasi yetu huku Tanzania thanawi tuweke kutubu za ulamaa. Sio mbaya silabasi weka Bulughul Marami, Riyadhus Salihin, sio mbaya. Tuelewana vizuri. Unafiki usiweke mikarara karara ya ajabu ajabu, wawekee umda, sherehe ya umda kwenye mukarara wa fiqh. Huyu akitoka hapa atakuwa na cha kuambia watu mtaani. Lakini ukiwekea mukarara wa fiqh ambao hujulikani una maudhui gani na nini, wallahi hawa watu, na mimi nalisema hili kwa uchungu, kwa sababu yani ukiwakuta wanafunzi wenzangu tuliomaliza nao thanawi, sikwambii kwamba atasema nini, bali vitabu vyenyewe hajui majina ya vitabu hajui. Alijulia wapi? Wakati chuoni shuleni anasomea mikarara, atajulia kwa njia gani? Thumma hata hawa walimu hawa wakiwepo misikitini wanafundisha, wao pia hawajui wafundishe nini. Sana sana ukisikia darasa utasikia Riyadhus Salihin, Bulughul Maram, Riyadhus Salihin na Bulughul Maram. Haya, tumesoma Bulughul Maram imekwisha, tunasoma nini baadaye? Turudia tena Bulughul Maram mara pili, tumemaliza tena mara pili, imekwisha. Maana yake ni hivi, mwanafunzi akijilazimisha, amemaliza thanawi, kajilazimisha kwenda kukaa kwenye halaqatul ilmiya, ina maana atakachopata nacho faida ni nini? Bulughul Marami na Riyadhus Salihin tu basi, hakuna kingine kinachosomeshwa. Umeelewa hili tena pia? Hili umeelewa tena? Yule atakayewafikiwa na Allah baada ya kumaliza thanawi, wengine wakishamaliza thanawi tayari ulama, wana kelele nyingi kweli kweli misikitini. Lakini yule ambaye atajaliwa tawadhu na Allah aende kwenye harakati za mashehe zake, hizo harakati za mashehe, kitabu kinachofundishwa Bulughul Marami, Riyadhus Salihin, kikiisha na vitu rudie tena Bulughul Marami, Riyadhus Salihin. Nakubali kuna faida kubwa mno kwenye Bulughul Marami na Riyadhus Salihin ambazo zinamtosha mtu kuwa ni shehe kwenye dini akizizingatia vizuri kwenye Bulughul Marami na Riyadhus Salihin, tena zikiwa zinafundishwa kielimu zina faida. Lakini je, huyu talibul ilmi mwisho wake tunataka ishie hapa tu kwenye Bulughul Marami na Riyadhus Salihin? Tumeufunga mlango wa elimu kwa mtindo huu. Lakini huyu anayefundisha Bulughul Marami na Riyadhus Salihin anajua kitabu kingine? Kwa sababu Jami alipokwenda yeye naye amefundisha mikarara. Jami alipokwenda naye kafundisha mikarara. Alipoambiwa nenda kahudhuria harakati za wanazuoni, akawa kuna shetani mwingine, kuna shetani mwanadamu anakuja ambia utafeli mtihani. Ukienda kwenye durusu za wanazuoni ambazo ni mutawafira, Madina, Maka, kuna durusu mpaka unashindwa ujigawe vipi za wanazuoni wakubwa wa dunia. Huyu bwana wakati anataka kwenda kuhudhuria au ameshawahi kwenda siku moja, siku ya pili wenzake wakaja akamwambiaje, utafeli mtihani, mukarara ni mkubwa, mukarara ni mkubwa, utafeli mtihani. Akaingia hofu, hajaenda. Hili nalo lisema hivi sio jambo la kudhani, hakika musallama. Mtafute khiriji yoyote Mtanzania, halafu mwambie umehudhuria halaka ya mwanazuoni gani? Akikwambia muongo. Akikwambia nimehudhuria halaka fulani, muongo. Ila mimi najua Abul Fadhili amehudhuria kwenye halaka za kina Sheikh Ubeidi, tuelewana, na kina halaka za kina Sheikh Muhammad Al-Madkhali, huyu na uhakika naye. Lakini hakika wanafunzi wengine tumekwenda nao kwa mashehe tunaofanya ziara za Saudia, Hawajui mwanazuoni wote wala haraka yake hawajui. Nauliza kwa nini mnakuwa hivi? Sema wengine wakujibu tulikuwa tunatishana wenyewe, mukarara ulikuwa mkubwa. Hapa ndio jawabu la kwa nini elimu Tanzania ikui. Kwa nini? Sababu ndio hiyo. Haya, huyu khiriji wa thanawi amepewa kituo cha dawa, anafundisha, anatoa darasa, anafundisha kitabu gani? Utasikia anarukaruka tu. Leo kashfu shubuhati, kesho anakuja usulu thalatha, kesho kutwa haeleweki anakwenda, kwa sababu mwenyewe pia hajalelewa kwenye hayo. Hajalelewa kwenye hayo, ndio maana hawezi. Tayib, sisi tunafanyaje kuliondoa hili? Kwa sababu ni jukumu letu hili. Halishi kwenye kulizungumza tu. Tunafanyaje kuliondoa hili? Kaeni kwenye durusu za kufundisha elimu yenye msingi ambayo inakwenda kwa sanadi ya kielimu kwa silsila za ulama. Tuelewana vizuri? Vile utakavyolelewa utaweza na wewe pia kulea. Vinginevyo maafa yataendelea siku zote. Wadhi ya ikhwan. Tuelewana vizuri. Haya, Abu Yusuf uliza.
Naam, ustadhi, nadhani umegusa sehemu ambayo ni muhimu sana.
Naam.
Sasa mathalan katika halka yetu hii, nadhani sisi tumeanza kufundisha Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Hali kama vile kuna vitabu ambavyo vidogo kama ulivyozungumza ambavyo inabidi watu waweze kuelewa, ambavyo imetoka tazkira na chuoni.
Naam.
Na kama ukiangalia kama hii kitabu kidogo nani Matni 40 Nawawi. Wengine tu kama vile maana hatuwezi kusoma kiufasaha.
Vizuri.
Na mtu ukiuliza bwana umesoma nini Bukhari nani Sahih Bukhari, lakini fundisha Matni 40 Nawawi inakuwa uwezi.
Vizuri.
Sasa hapa sijui ustadhi utatusaidia vipi?
Vizuri kabisa. Umezungumza jambo zuri kabisa. Mimi katika kuanza kufundisha hivi nimeanza kufundisha Arbauna Nawawiya. Abu Ruqayya shahidi. Nimemaliza Arbauna Nawawiya nikaingia kwenye Umdatul Ahkami. Sio tuelewana vizuri? Tukavuka kwenye Bulughul Marami na Riyadhus Salihin. Na wallahi na Allah anashuhudia. Mimi ndo nimetoa rai kwa Mujahidi kufundisha Riyadhus Salihin hapa msikitini. Nimetoa rai kwa Riyadh kufundisha nani Bulughul Marami. Nikamwambia nyewe fundisheni hizo, mimi nafundisha Sahih Bukhari ili zote ziwe tumeelewana vizuri. Lakini tumeanza mwanzo kabisa kwenye Arbauna Nawawiya tukaja kwenye Umdatul Ahkam. Tulipoona kwamba tunataka tuwalee watoto wa shababu wetu kwenye mambo ya kihadithi zaidi, sababu ndo msingi wa ufafanuzi kwenye dini. Tukasema huyu chukua Bulughul Marami, huyu chukua Riyadhus Salihin, mimi nafundisha Bukhari na Muslim. Tuelewana vizuri? Tukawa tunakwenda namna hiyo. Wazi? Hii ni jawabu la kwanza. Lakini kwa upande wa pili, ujue kwamba huyu ndio mama, na ndio maana wanawazuoni wakubwa durusu za Bukhari na Muslim hawaziachi milele na milele. Sheikh Muqbil amefundisha Bukhari na Muslim, ikiisha anarudia, na tafsiri ya Qur'ani ikiisha anarudia, anarudia, kwa sababu elimu yote ipo kwenye vitabu hivi vitatu. Qur'ani ya kwanza, pili Bukhari, tatu Muslim. Na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi yeye darasa yake anafundisha kutubu sita, miaka nenda miaka rudi. Anaanza Bukhari, Muslim, hapa anakuja Abu Daudi, anakuja Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. Akimaliza anaanza tena Bukhari. Hivi ninavyozungumza sasa hivi amemaliza kama mwezi wa ile nani Dhulhijja, amemaliza akawa anafungua tena Bukhari mwanzo, kamaliza kutubu sita zote. Yaani hivi vitabu mama hivi huwa viachwi. Hivi vitabu mama haviachwi kwa sababu uko kwenye Arbauna Nawawia kumetoka humu. Kwenye Umdatul Ahkam. Umdatul Ahkam Al-Imam Al-Maqdisi amekusanya hadithi za hukumu zilizopo ndani ya Bukhari na Muslim tu, akatengeneza kitabu Umdatul Ahkam. Kwa hiyo ina maana kwamba kule ni tawi, lakini rejea yake mama ni wapi? Tuelewana vizuri. Kwa hiyo hivi vitabu mama haviachi. Itakapotokea mwanafunzi hajasoma Bulughul Marami, hajasoma Riyadhus Salihin, huyu naye tunamtafutia muda wake wa kusomeshwa vitabu hivi, lakini bado naye tunamwambia lazima apitie kwenye nini? Bukhari na Muslim, kwa sababu kitabu Bulughul Marami na Riyadhus Salihin si kitabu mama. Kwenye Bulughul Marami, kwenye Riyadhus Salihin utaambiwa hadatha rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim, rawahu Abu Daud, Nasai na kadha wa kadha. Tunaona vizuri. Kwa hivi ummahatu hizi haziachwi. Wazi eh? Na nadhani itakuwa tumeelewana vizuri. Mimi siungi mkono maneno ya baadhi ya ikhwa waliotoka Yemen, wanasema kwamba tatizo lenu wa Tanzania mnafundisha vitabu vikubwa sana kama vitabu vidogo. Sawa? Usahihi uliopo ni hivi, pamoja na kufundisha hivi vitabu vidogo, Tanzania tuna maradhi, vitabu mama havijafundishwa. Mimi toka nimezaliwa, toka napata akili, sijawahi kusikia darasa ya Sahih Bukhari.
Na sasa hivi hapa nilipo nimesikia darasa Sahih Bukhari kwa Abul Fadhil peke yake. Yaani mpaka sasa hivi akili yangu nilionayo darasa Sahih Bukhari niliyosikia mimi ni kwa Abul Fadhil. Sasa jamani, tutakuza vipi elimu yetu wakati ummahati hazifundishwi? Ukisikia darasa Tanzania, usione aibu wala kichekesho. Msikitini darasa ya fiqh inafundishwa kitabu chake nini?
Babu ma jaa fi salati.
Babu Majaa, alafu ile nini? Mabadiul Fiqhiyya.
Mabali pia
Msikiti kama Kichangani vinafundishwa vitabu hivyo, Mabadiul Fiqhiyya. Jamani,
Vipi vitabu vile viko salama?
havipo salama hata nusu yake. Havipo salama.
na hayo yaliyoko salama hawaendi nayo, haya yaliyoko salama hawaendi nayo.
Naam. Yaliyoko salama wanatafutia tawili. Kwa hali kama tutakwenda kombo muda mrefu. Tubadilishe mfumo na tuangalie inshallah baada kama miaka 10 tuone natija itakayopatikana. Mimi na uhakika biidhnillah kwa mwenendo huu baada ya miaka 10 kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye saa ya elimu ya Kiislamu Tanzania. Tuelewana? Tayeb.
Sasa tushauriane basi na wenzio, kwa sababu mawazo haya.
Sikiliza haya maneno nyinyi nawaambieni wanafunzi, baada ya kuwa wasomi tumepigizana kelele ile sana mnaiona ile sana ile nidhamu tuliokaa kukubaliana mwanzo, kutubu zote ziwe ni kutubu za ahlul ilm. Kwenye somo lolote kwa fundisha iwe ni kitabu mama katika kutubu za ahlul ilm. Sawa? Upinzani ukaja baadaye yamepitishwa maneno, sijui amekaa wapi vikao, kwamba bwana kitabu cha nahau inabidi kibadilishwe iingizwe mukarara. Mwalimu wa nahau ni mimi, nichukue mukarara nifundishe. Naambia wallahi wa billahi sifundishi mukarara, na sio nyinyi tunaambieni hapa, sehemu yote sifundishi mukarara. Mimi siwezi nikawa chanzo cha kuwa elimu, na mimi najua mikarara ni chanzo cha kuwa elimu. Na haya nawaambieni ni munakasha alamia, ni munakasha wa dunia. Jamia Islamia ilipoanzishwa silabasi yake ilikuwa ni vitabu kama hivi. Kadri ya siku zinapokwenda inapunguzwa silabasi, inapunguzwa mpaka wanasema kwamba hii ni mipango, wanasema, na mimi siungi mkono maneno haya, hii ni mipango ya Mayahudi, sababu silabasi hii inakuwa ni nyembamba mno, haikidhi haja kwa wanafunzi. Tunaelewana vizuri?